E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Sasa leo bwana, kwenye ujenzi nina jambo ambalo nataka nikuelekeze. Naomba utege sikio, naomba unisikilize kwa umakini sana. Vitu ambavyo nitakavyokuwa nakuelekeza ni vya msingi sana kuhusiana na nyumba yako, na kitu ambacho naenda kukiongea ni kuboresha fence. Tumezoea fence tunaijenga na inakuwa fence kama fence, lakini tunashindwa kujua namna ambavyo fensi zetu tunaweza tukazifanya zikawa imara na za kudumu. Na katika miongoni mwa ujenzi ambao unasumbuaga sana kwenye kuta kuanguka, kutoa crack ni fensi. Fensi mara nyingi sana huwa ndo zinawahi kuanguka na kuta kutoa crack. Sasa ni kwa nini fensi yako inatoa crack na kuta zinaanguka? Ni kwa sababu hujaziboresha. Kwanza fensi inabidi usifanye ubaili wa nondo, yani nondo za nguzo zifike mpaka juu. Lakini kitu cha msingi sana ambacho watu wengi sana huwa wanafeli, kama fensi yako kwa ndani ina eneo la kujenga vyumba, hakikisha una acha matoleo kwa ajili ya vyumba. Hii itakusaidia fensi yako kushikana, yani ile fensi yenyewe kuwa na support ya kile chumba ama vyumba ambavyo utakavyokuwa umeviweka kwenye hiyo fensi yake. Ni kitu ambacho cha msingi sana. Kama hapo ambavyo unavyoona tumepewa kazi ya fence, lakini tukamshauri huyu bosi wetu atengeneze chumba kwa ajili ya kulinda fence yake isiweze kuanguka. Kwa maana unapojenga chumba unakuwa ile fence unaivuta kwa ndani, kwa sababu kwenye zege ya juu ambayo ni linta unakuwa unaivuta na ile linta ya kwenye fence, kwa maana inakuwa inashikana vizuri na inakuwa ni ngumu sana fence kudondoka, kwa sababu inakuwa ina support ya kile chumba. Na watu wengi katika hili ndipo ambapo wanapofeli. Hakikisha kama fence yako ndani ina eneo la kutosha, jenga hata chumba kimoja ili uweze kutengeneza support ya ile fence yako isiweze kudondoka na isiweze kutoa crack. Hii ni Sanuka na Ujenzi na mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini pia ni kuombe mdau wangu, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, lakini pia la mwisho ni kwamba tunapatikana kwa simu namba 0659877756 kwa ishu yoyote ya ujenzi, kwa ishu ya ramani, kwa ishu yoyote ambayo inahusiana na masuala mazima ya decoration. Sisi tupo kwa ajili yako, tucheki WhatsApp, tutawasiliana na wewe, tutakupa ushauri namna ya kufanya na nini usifanye kwenye nyumba yako. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.